Serikali yetu, mama yetu, Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunapenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito. Inaonyesha kabisa mmeona kuna jambo la kulisikia kutoka kwetu, na sisi tunasema asanteni sana. Basi napenda kusema kwamba wenzangu wote waliopita hapa wamesema vitu vingi na vya msingi sana katika yale mengi ambayo tumejifunza na baadhi yetu tumejionea ama wote tumepata fursa ya kuona wenzetu wanafanya nini nchini Korea. Lakini nataka kuelekeza mimi maelezo yangu ama hoja yangu katika uwekezaji wa serikali. Safari hii haijafanyika kama safari ya pleasure, sisi kupata exposure tu na kufanya, lakini serikali imeona kuna sababu ya serikali kuwekeza katika tasnia ya sanaa ya uigizaji Tanzania. Uwekezaji una sera moja kwamba mwekezaji hawezi kuwekeza pasipokuwa na faida. Kwa hiyo serikali hatimaye imeangalia sanaa yetu ya uigizaji, ikaona hapa kuna kitu cha kufanyika, kuna kitu inabidi kifanyike kuwekeza katika tasnia hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, si maendeleo ya mtu mmoja mmoja, Godliver, Irene, sijui Wema, no. Huu uwekezaji ni kwa ajili ya nchi yetu. Kama tulivyoshasikia wenzetu walivyosema, wametoa shuhuda mbalimbali ya kwamba kuna nchi zimeendelea kutokana na tasnia ya filamu nchini mwao. Tukianza kabisa kielelezo cha kwanza ni Korea kwenyewe. Serikali yao imeweka miguu, mikono, kichwa, mwili mzima inatazama tasnia ya filamu. Na tunaona walikofikia, kiasi kwamba filamu ilileta mapinduzi katika uzalishaji wa mapato ya nchi kwa ukubwa, na serikali ikaona kuna sababu ya kuwekeza. Hivyo basi, kwa mama kuona kwamba kuna sababu ya kufanya huo uwekezaji, sisi sasa tulioangaliwa, mama hakuwaona hawa tu ambao wako mbele yenu. Mama aliangalia tasnia kwa pamoja, akainyanyua kwa pamoja, akaichagua. Hivyo sisi wenyewe waigizaji tunataka nini? Tunajiwasilisha vipi? Tutafanya nini kuhakikisha huu mzigo aliobeba mama yetu unasonga pamoja na maendeleo ya nchi yetu? Tunaanza kwanza kwa umoja wenyewe kwa wenyewe, ushirikiano. Tumeambiwa bahari ni kubwa, samaki ni wengi, kila mtu avue kwa namna yake. Lakini bila umoja, bila kuwa na mpango wa kuleta maendeleo, mpango yakinifu wa kuwa na kile kinachotarajiwa, kwa pamoja tuishi kwa umoja na kufanya kazi tukiangalia kwamba hapa nafanya kazi si kwa ajili ya kampuni yangu ama si kwa ajili yangu binafsi, ila naiangalia tasnia yangu. Sisi tunafanyika kama msingi wa lile hekalu ama tuseme lile kasri litakalokuja kuleta tija baadaye kwa ajili ya nchi yetu. Hivyo basi, kama ni msingi usipokuwa imara, uko mbeleni tunaenda kupata majanga. Kwa hiyo ninawasilisha hili kwa ajili ya wasanii wenzetu ambao hawakupata fursa hii. Tazameni, hii ni fursa yako pia, kwamba mimi kujifunza na wenzetu hawa kujifunza na kuwasilisha baadaye, maana yake ni tasnia ya filamu Tanzania, sio mmoja mmoja wetu. Kwa hiyo umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kufanya kile ambacho serikali yetu inatarajia kusikia na kuona kwa macho kifanyike. Na nikisema msingi, tunatambua ya kwamba stage za kujenga nyumba ni nyingi, mpaka kufikia paa na mpaka watu kuingia na kuona kwamba hii nyumba kweli ina wakazi wanakaa na familia inafanyika, inakaa humo, inaleta faida. Kuna process. Hivyo tunaomba sana ustahimilivu wenu ya kwamba tutaenda kufanya mabadiliko, lakini kwa hatua. Mmesikia kwamba mama alishasema hili mwaka 2021 na 22. Alishalisema mapema kabisa back in the day, lakini leo ni hatua kati ya zile hatua ambazo zipo mbeleni.
Imefanyika kwa ukubwa huu na kwa mtazamo huu au mwitiko wenu huu. Tunatambua nyinyi ndio mnaopeleka habari, nyinyi ndio mnaopeleka matokeo katika jamii. Tunaamini na nyinyi pia mmeamini kuna jambo ambalo mnatakiwa kulisikia, kulipeleka kwenye jamii. Hivyo basi tunaomba mtupatie muda, lakini si muda tu, ushirikiano wenu. Hata nyinyi waandishi wa habari msiwepo katika kufocus katika mapungufu, focus pia na katika yale yaliyo bora, mkaitangaze tasnia katika uwema na uzuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni Tanzania na wewe ni Mtanzania vile vile. Kwa hiyo mshikamano uanzie kuanzia stage yenu nyinyi waandishi wa habari na vyanzo vyote vya habari Tanzania, pamoja na sisi wenyewe kwa wenyewe na tasnia nzima kwa ujumla. La mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wanatumia vyombo vya habari vilivyofika mahali hapa kututazama, lakini pia na serikali yetu tunajua wanafuatilia vizuri. Kwa hiyo mmetutuma na sisi tunaenda kufanya. Amen.
Amen. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.